WITO WA KUELEKEA JUU. WITO WA KUELEKEA JUU. Nikasema kama tai tumeitwa kwenda juu. Kama tai tumeitwa kwenda juu, na tukaanza kuangalia wito wa kwenda juu. Sio watu wote ambao wanaendaga juu, ila wale ambao Mungu amewaita waende juu. Sema amen. Sema amen. Kuna mtu anaweza akawa yupo kanisani lakini haendi juu. Kuna mtu inawezekana anafanya biashara lakini ye biashara yake ameshajiwekea kwamba mimi nafanya biashara hivi hivi. Sio kila mtu anaendaga juu. Wangapi wananielewa ninachoongea? Hata kwenye huduma sio kila mtu anaendaga juu kihuduma. Amen. Hujawahi kuona kuna mtu ameanza biashara alafu biashara yake ikabaki pale pale? Ni tafsiri ya kwamba kuna mahali amekwama, haendelei. Sio kila mtu huwaga anaendaga juu. Juu ni mahali ambapo tai wanaenda. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Nikasema wewe kama tai ukibaki chini, tatizo sio la Mungu, tatizo ni lako. Ukikutana na tai ameliwa na nyoka, ameliwa na simba, ameliwa na mnyama yoyote, tatizo sio la mnyama aliyemla tai, tatizo ni la tai ambaye hataki kuruka. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Wangapi wamenielewa ninachoongea? Mwambie jirani yako wewe ni tai. Mwambie tena wewe ni tai, na Mungu anakutazamia uruke juu. Mwambie tena na Mungu anakutazamia uruke juu. Anatazamia biashara yako iruke juu. Anatazamia ndoa yako iruke juu. Anatazamia huduma yako iruke juu. Anatazamia familia yako iruke juu. Mwambie jirani yako Mungu anatazamia uende juu. Paza amen. Sema mimi naenda juu.
Mimi naenda juu.
Sema mimi naenda juu.
Mimi naenda juu.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Tukaangalia kwenye kitabu cha Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 23. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 23. Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, na mmezaliwa kwa mbegu gani? Kwa mbegu isiyoharibika. Mwambie jirani yako umezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Mwambie hujazaliwa kwa mbegu ya kawaida. Mwambie wewe sio kiumbe wa kawaida. Mwambie tena wewe sio kiumbe wa kawaida. Nisikilize kitu kimoja. Ni kweli ulitungwa mimba kwenye tumbo la mwanamke anayetembea kwa miguu, lakini Mungu hajakuita utembee kwa miguu, amekuita upae. Nisikilize, utu wako wa ndani haujazaliwa. Leo hii unisikilize vizuri. Kama leo tukiifunga gari, tukaifunga injini ya ndege, gari itapaa. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kama leo tukiifunga gari kwa injini ya ndege, maana yake tunaiprogram gari isitembee kwa miguu, gari ianze kupaa. Kwa hiyo gari italazimika ianze kupaa kwa sababu ndani imefungwa injini ya ndege. Kwa sababu ndani yetu tumefungwa injini ya neno la Mungu, maana yake tumekuwa programmed to fly. Tumetengenezwa kupaa. Hata kama nimetoka kwenye familia ya kimaskini, hata kama nimetoka kwenye familia ambayo hapana hata mtu mmoja aliyefanikiwa, mimi nitakuwa wa kwanza kutokea. Kwa sababu gani? Ndani yangu nimeshakuwa programmed kufly. Wangapi wananielewa ninachoongea? Ndani yako Mungu amekutengeneza usitembee kwa kawaida. Ndani yako Mungu amekutengeneza uanze kupaa. Sema ninaanza kupaa kuanzia leo. Ukifuga kuku na bata toka wakiwa watoto, wakikaa pamoja, ukifuga bata, kuku na tai ukaweka pamoja, tai anaweza akajifikiria kwamba yeye ni kama bata kwa sababu amekaa na kuku, amekaa na bata. Wangapi wananielewa? Lakini siku ambayo tai akaona tai wenzake wanaruka, Anajiangalia anasema na mimi natamani kuruka. Sometimes kuna mtu anatamani kuwa na biashara kubwa, anatamani kufika mahali ambapo ni watu wachache wamefika. Akijiangalia anasema wale wamependelewa na Mungu. Hawajapendelewa na Mungu, wamejijua kwamba wao ni tai. Wangapi wameelewa ninachoongea? Siku ambapo ufahamu wako ukaanza kujua ya kwamba mimi sio mtu wa kawaida, mimi ni tai, ndo siku ambapo utaanza kupaa. Ndo siku ambapo biashara yako itaanza kupaa. Ndo siku ambapo huduma yako itaanza kupaa. Ndo siku ambapo utaanza kuendelea mahali ambapo Mungu anataka ufike. Ndo siku ambapo utasema mimi kwenye familia yetu ndakuwa mtu wa majibu. Lakini kwa sababu ndani yako hakuna ufahamu ya kwamba wewe ni tai, na ndio maana unapofanya biashara unajiweka kwenye kundi la kawaida. Unapoenda kila siku kwenye kazi unajiona kwa wewe uko kwenye kundi la kawaida. Wewe sio bata, wewe sio kuku, wewe ni tai. Pokea ufahamu huu ndani yako kuanzia leo. Ni kweli umezaliwa kwenye hiyo familia ya kawaida, ila wewe hujazaliwa kawaida. Wewe ni mtoa majibu wa familia. Musa, umezaliwa utumwani Misri, lakini wewe sio mtumwa. Wewe umezaliwa kwa ajili ya kuleta ukombozi kwa ajili ya taifa la Israeli. Nisikilize kitu ninachotaka nikwambie. Wewe umezaliwa kwenye hiyo familia sio kwa bahati mbaya. Wewe ni tai ambaye Mungu anakuandaa kwa ajili ya kuleta ukombozi kwenye familia yako, kwa ajili ya kuleta ukombozi kwenye taifa lako, kwa ajili ya kuleta ukombozi kwenye kanisa. Paza haleluya kama unanielewa. Paza haleluya. Hautakuwa wa kawaida katika jina la Yesu aliye hai. Nasema hautakuwa wa kawaida katika jina la Yesu aliye hai. Bwana amekuleta kwenye hiyo familia, wewe ndio utakayeitoa familia kwenye umaskini. Nasema utaitoa familia yako kwenye umaskini. Umeenda kuolewa kwenye familia isiyoeleweka, familia ya walevi, familia ya wavuta bangi. Nisikie nikwambie ninachokwambia, haujaolewa kwa bahati mbaya. Esther, umeingia ikulu, haujaingia kwa bahati mbaya. Nasema unaenda kubadilisha hiyo familia. Nasema unaenda kubadilisha hiyo familia. Kuna mkono wa Bwana uko juu yako. Kuna uwezo wa Bwana uko juu yako. Unaenda kubadilisha hiyo familia. Usiache kupiga kelele, usiache kulia, wewe ndiye Mwokozi. Usiache kuomba, wewe ndiye Mwokozi. Bwana amekutengeneza. Kuna neema iko ndani yako, usijione wa kawaida. Usikae unajifananisha na wale walevi. Sasa mimi naondoka. Kama ndo walevi nye, unaambia walevi nye na wajia kwa jina la Bwana. Daudi alipomwona Goliath hakusema we Goliath na kuogopa. Anasema Daudi anasema nimezaliwa kwa ajili ya wakati kama huu, kuhakikisha huyu Goliath wa hii familia anaanguka, kuhakikisha huyu Goliath wa huu ukoo anaanguka, kuhakikisha Goliath wa biashara hii anaanguka. Paza haleluya kama unanielewa. Paza haleluya kama unanielewa. Kama unajitambua ya kwamba we ni tai, paza mimi ni tai. Sema mimi ni tai. Sema mimi ninapaa. Sema mimi ninapaa. Wewe sio mtu wa kawaida. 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 Nasema tena, wewe sio mtu wa kawaida. Umezaliwa kutokana na Mungu kwa ile mbegu isiyoweza kuharibika. Ndani yako umefungwa injini ya mbinguni. Haujafungwa na injini ya kawaida. Umezaliwa kutokana na Mungu kwa ile mbegu isiyoweza kuharibika. Wengine wamezaliwa tu kwa mbegu ya mwanamke, ni kweli, lakini mimi ndani yangu kuna kitu kiko ambacho sio cha dunia hii. Sema mimi ni tai. Sema mimi ni tai. Sema mimi ni tai. Sema mimi ni tai. Nitapaa kibiashara, nitapaa kibiashara, nitapaa kihuduma, nitapaa kwenye familia. Sema mimi ni tai, sitabaki chini, sitabaki chini. Mwaka 2025 sitabaki chini. Wakati wengine wanashangaa, wewe hutabaki chini. Wakati wengine wanalia, wewe hutabaki chini. Wakati wengine wanaomboleza, wewe hutabaki chini. Wewe ni tai, ndani yako kuna injini. Wewe kuna haya kabarabada, ndani yako kuna injini. Injini inakupaisha juu. Wewe ni tai, wewe ni tai, wewe ni tai, wewe ni tai. Magonjwa yasikudanganye kwamba umebadilika umekuwa bata, kwamba umebadilika umekuwa kuku. Hapana, wewe ni tai. Paza haleluya, paza haleluya.
Kuna watu wakijiangalia wanajiona wa kawaida. Usijione wa kawaida. Sema amen. Sema amen. Unajua mwingine ananishangaa. Kwani pastor unahubiri nini? Mimi ni mzee na unasema mimi ni tai. Nasema wewe ni tai. Wewe ni tai. Sema amen. Sema amen. Maandiko yanasema na mtu mzee wa kwenu atakuwa mtu wa miaka 100. Kuna wazee wako, mtu mzee atakuwa mtu wa miaka mingapi? Miaka mingapi? Miaka mingapi? Na ndani yako kuna engine ya tai. Ndani yako kuna engine ya tai. Tai akifika umri anaanza kuzeeka, anapaa juu sana. Anaenda anajitenga mahali kwenye kiota, ananyonyoa manyoya ya uzee. Ananyonyoa manyoya ya uzee. Alafu anasema leo naanza kupaa tena. Sometimes ukijiona unaanza kuchoka choka, acha kujisema mimi ni mzee, msinione hivi mimi ni mzee, ndio maana unazeeka. Sema mimi ni kijana, ndani yangu nina mbegu isiyoweza kuharibika, nina mbegu isiyoweza kuzeeka, nina mbegu isiyo. Come on, come on somebody. Paza haleluya. Kama leo mngekutana na bibi yenu Sara akiwa mzee kabisa, anatongozwa na wafalme. Sara akiwa mzee, nisikilizeni, nisikilizeni. Sara akiwa mzee alikuwa bado mrembo. Sara akiwa na miaka 90, tumbo lake ni kama binti wa miaka 17, 18, linasubiria Isaka aingie mle ndani. I don't know kama kuna mtu ananielewa. Haya, haya, haya. Nasema ndani yako kuna tumbo la kubeba muujiza. Hata kama unajiona wa kawaida, nasema ndani yako kuna tumbo la kubeba muujiza. Sio swala umri wako umeenda, sio swala kwamba una umri wa miaka 90. Nasema hivi, ndani yako kuna tumbo la kubeba miujiza. Tai akizeeka asemi nimezeeka, anasema tutakutana, anaondoka, anaenda mahali, anajitenga, ananyonyoa manyoya mpaka manyoya yanaanza kuota tena, alafu anatoka akiwa tai binti. Anapaa kama wanavyopaa mabinti, anatembea kama wanavyotembea mabinti, anaongea kama wanavyoongea mabinti. Mwaka 2025, acha kauli za kusema siwezi kufanya hii biashara, umri wangu umeenda. Amka kwa jina la Yesu aliye hai. Amka kwa jina la Yesu aliye hai. Sema naiendea hii biashara, naiendea hii ndoa yangu. Sijachoka, sijachoka kwa habari ya ndoa yangu, sijachoka kwa habari ya watoto wangu. Naamka leo, naamka leo. Kuna mtu mmoja Bwana anatarajia jioni ya leo aamke tena. Hey. Paza haleluya. Paza haleluya. Kuna tai moja anaanza kupaa jioni ya leo. Nasema tena, kuna tai moja anaanza kupaa jioni ya leo. Utaanza kupaa kwenye biashara yako, utaanza kupaa kwenye ndoa yako. Nasema yale mambo yaliyoshindikana mwaka 2024, mwaka 2025 yatawezekana. Na maandiko yanasema yasiyowezekana kwa mikono ya wanadamu, yasiyowezekana kwa sababu ya ubinadamu, maandiko yanasema kwa Mungu. Haya kabararabahadas. Kuna mama mmoja ataanza kupaa kuanzia leo. Kuna mama mmoja ataanza kupaa kama tai. Ataanza kwenda juu kama tai. Ataanza kuongea kama tai. Ataanza kutembea kama tai. Utaenda kwenye biashara kama tai. Utakuwa ukifika kwenye ndoa yako unamwambia mume wangu, angalia mimi bado ninalipa. Nisikilize, wewe bado unalipa. Hata kama kuna wakati mume wako anakuzaba vibao, fahamu ya kwamba wewe ni tai. Tena kesho mgeukie mume wako, mwambie angalia, bado mimi ninalipa kwa sababu wewe ni tai. Nasema wewe ni tai. Nasema wewe ni tai. Come on. Acha kujiweka kwenye daraja la kitoto. Acha kujiweka kwenye madaraja ya kawaida. You are an eagle. Wewe ni tai. Wewe ni tai. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Shetani hata kukamata, wewe ni tai. Nasema mapepo hayatakukamata, wewe ni tai. Nasema magonjwa hayatakushika, wewe ni tai. Yakitaka kukukamata unaruka juu kwa mbawa kama Tai. Nasema hakuna mganga wala mchawi atakaye kukamata. Rakedaba. Wewe ni tai. Wewe ni tai. Wewe ni tai. Wewe ni tai. Magonjwa yanaondoka leo kwa sababu wewe ni tai. Hakuna chochote ambacho kilimkamata baba yako kitakacho kukamata wewe. Hakuna chochote ambacho kilikamata shangazi yako kitakacho kukamata wewe. Kwa sababu ndugu zako walichelewa kuolewa, hiyo sio habari yako. Hautachelewa wewe. Kwa sababu ndugu zako walifeli maisha, nasema wewe hautafeli. Wewe ni tai. Wewe sio kama wao, haufanani nao, haulingani nao. Chapa zako zinasoma wewe ni tai. Chapa zako zinasoma wewe ni tai. Unapoingia kwenye ndoa, hiyo ndoa haitakushinda. Nasema wewe ni tai, hakuna kuachana. Paza haleluya. Paza haleluya. Kuna tai moja, paza haleluya. Mwaka 2025 utapaa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Utapaa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Utaenda juu kama tai. Utaenda juu kama tai. Yesu alipomaliza kazi akasema sitatembea, sitapanda tena punda. Akasema mwendo wa wakati huu ni wa kupaa. Yesu kwa sababu alishafufuka, mwendo wetu ni wa kupaa. Nasema mwendo wako utakuwa wa kupaa. Paza haleluya. Paza haleluya. Paza haleluya. Paza haleluya. Hey, mwambie jirani yako utapaa leo. Mwambie tena utapaa leo. Haya, mwambie tena utapaa leo. Mwambie nguvu za injini ya kupaa zinaachiwa. Mwambie nguvu za injini ya kupaa zinaachiwa. Mwambie biashara yako itaanza kupaa leo. Mwambie biashara yako inaanza kupaa leo. Faida ya 5,000 inaisha leo. Unaingia kwenye faida ya 100,000. Unaingia kwenye faida ya 500,000. Unaingia kwenye faida ya milioni. Lile shamba lililokuwa halizai leo linaenda kuzaa. Shadabaradaba, shekebariadabaya, shatabayanamaya. Nasema unaenda kuzaa tena. Unaenda kuzaa tena. Haleluya. Haleluya. Mwaka 2025 hautakuwa mwaka wa kawaida kwako. Hautakuwa mwaka wa kupiga story. Hautakuwa mwaka wa kulalamika. Hautakuwa mwaka wa kulialia tena. Hautakuwa mwaka wa kuhuzunika. Hautakuwa mwaka wa machozi. Hana, sikiliza, mwaka 2025 ni mwaka wako wa kuzaa. Ni mwaka wako wa kuzaa. Wakati wa kulia umekwisha. Wakati wako wa kuomboleza umekwisha. Ni wakati wa kuzaa. Ya kabaros kebrades lekabrahanda satele bahades rekataya mandele basai. Mwambie jirani yako mwaka huu tunapaa kama tai. Mwambie tena mwaka huu tunapaa kama tai. Mwambie swala la kwenda kwa miguu sio fungu lako. Mwambie wewe ni tai. Mwaka 2025 hautakwenda kwa miguu. Wala habari ya kuzimia sio fungu lako. Wala habari ya kulialia sio fungu lako. Mwambie mkono wa Bwana utakuwa juu yako jioni ya leo. Utakwenda juu kwa mbawa. Mwambie tena utakwenda juu kwa mbawa. Mwambie usilalamike kwa habari ya biashara tena, kwa sababu siku ya leo unapokea nguvu za kupaa. Unapokea nguvu za kupaa. Mwambie unapokea nguvu za kupaa. Walikuwa wakuoni kwenye ofisi, lakini kuanzia leo unaenda kuonekana tena, kwa sababu neema imekuja kwako. Yakaparadabayadaba. Nasema neema inakuja kwako. Aya, kile kiti unaenda kukikalia, kile kiti unaenda kukalia, kiti cha biashara unaenda kukalia, kiti cha faida unaenda kukalia, kiti chako cha ndoa unaenda kukalia. Utapaa juu kwa mbawa kama tai. Utapaa juu kwa mbawa kama tai. Utakalia kiti chako. Nasema utakalia kiti chako. Nasema utakalia kiti chako. Hey! Shadabayakada. Nasema unakalia kiti chako. Hakuna mtu atakayekalia kiti chako. Hakuna mganga wala mchawi. Hakuna mpunga pepo wala mwenye pepo. Hakuna mfalme wala usultani. Hakuna mtu yoyote ambaye anaagua au anaaguliwa Atakayekalia kiti chako. Kiti chako cha ndoa hakitakaliwa na mtu mwingine. Kiti chako cha biashara hakitakaliwa na mtu mwingine. Mwaka 2025 unaingia kwenye kiti chako, unakalia kiti chako. Nasema ugomvi wako na yule dada unaisha. Kiti chako cha ndoa unaenda kukalia. Kiti chako cha ndoa unaenda kukalia. Nasema kiti chako cha ndoa unaenda kukalia. Shateke barada shataya gabadaraba. Paza haleluya. Wakati wako umefika, wakati wako wa kukumbuka umefika. Tai ambaye manyoya yake yalikuwa yametoka na sasa yanaota. Tai ambaye manyoya yake yalikuwa yamekwisha, jioni ya leo yanaota. Jioni ya leo yanaota. Jioni ya leo yanaota. Hautalia tena ukiwa chini, hautaomboleza tena ukiwa chini. Manyoya yako yanaota, manyoya yako yanaota. Nasema manyoya yako yanaota. Utapaa juu kwa mbawa kama tai. Hekabaraharas. Shate kabararabahaya. Rakata ya mandele basai. Rapakata mandele basia. Mantelibra katama. Mantelebra katama. Mandelebra kadias. Hallelujah. Halabahares. Paza amen. Paza amen. Kuna mwingine kiti chako cha ndoa kimekaliwa na mtu mwingine. Leo utapaa, utakalia kiti chako. Sema amen. Kiti chako hata kalia mtu mwingine. Ofisi yako hata kalia mtu mwingine. Mahali ambapo Mungu alikusudia ufike utafika. Mahali ambapo Mungu alikusudia utoboe utatoboa. Nasema jioni ya leo unapenya mahali ambapo Mungu alitaka upenye. Mahali ambapo walikuwa wanakuzuia leo unapenya. Nasema leo unapenya. By fire unapenya leo. Paza haleluya. Ezekiel 21 mstari wa 27. Ili andiko ninalisoma kimaalum kwa ajili ya mtu mmoja ambaye Mungu anataka ampe kitu jioni ya leo. Fungua pale Ezekiel sura ya 21 mstari wa 27. Haya kabra dabaha. Mando satama. Anasema nitakipindua, nitakipindua, nitakipindua. Hiki nacho akitakuwa tena, hata atakapokuja yeye ambaye ni haki yake, nami nitampa. Anasemaje? Anasema nitakipindua. Huyu ni Mungu. Yaani kiti chako hata kalia mtu mwingine, aliyekalia atapinduliwa. Akiendelea kubisha atapinduliwa. Maandiko yanasema mara tatu, anasema nitakipindua, nitakipindua. Maana yake Mungu anasema hapa haitakuwa kawaida, itakuwa ni ubabe. Haitakuwa kawaida kwa wewe kukalia ndoa yako. Nasema jioni ya leo kuna ubabe unaenda kutokea. Nasema kiti chako unaenda kukalia. Tunapindua yeyote aliyekalia kiti chako. Tunapindua yeyote aliyekalia biashara yako. Tunapindua yeyote aliyekalia ndoa yako. Tunapindua yeyote aliyekalia watoto wako. Watoto wako hawaeleweki, lakini leo ninakuja kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Nasema kiti chako utakalia, watoto wako watafaidika. Rekete legede baraba. Nasema unaenda kukalia kiti chako jioni ya leo. Roho wa Bwana anakuinua, anaenda kukuweka kwenye kiti chako. Kiti chako alichokalia mama fulani, hicho kiti anaenda kuachia leo. Nasema kiti chako unaenda kukalia. Maandiko yanasema nitakipindua, nitakipindua, nitakipindua. Anasema nitakipindua mpaka atakapokuja aliye haki yake. Nasema kama kiti cha ndoa hicho ni haki yako, nasema hakuna mtu atakayekalia. Nasema jioni leo tunawasha moto kwenye hicho kiti ambacho adui zako wamekalia cha ndoa yako, kwenye kiti cha biashara yako, kwenye kiti cha familia yako, kwenye kiti cha huduma yako. Sometimes unafanya huduma, huduma haiendi. Unafanya vitu, vitu haviendi. Nasema jioni ya leo, yeyote aliyekalia kiti chako kwa moto wa Roho Mtakatifu aliye hai, nasema hicho kiti kinaachiwa jioni ya Hajanielewa. Nasema aliyekalia kiti chako, nasema jioni ya leo anaenda kuachia. Nataka nisikie sauti za amen kubwa katika jina la Yesu. Nataka nisikie sauti za amen kubwa katika jina la Yesu. Sometimes unaweza ukajiona umekaa mahali pamoja muda mrefu, kumbe kuna jitu moja limekalia kiti chako. Jioni ya leo kiti chako kinapinduliwa. Yeyote aliyekuwa amekalia kiti chako anaachia. Yeyote ambaye alikuwa amekalia ndoa yako anaachia. Yeyote aliyekuwa amekalia mtaji wako anaachia. Yeyote aliyekuwa amekalia familia yako anaachia. Nasema yeyote ambaye amekamata watoto wako leo anaachia. Tunakipindua hicho kiti, tunakipindua hicho kiti, tunakipindua hicho kiti. Rakatakabaya kwenye kiti cha ofisi, yeyote aliyekalia kiti chako kwenye ofisi yako, yeyote aliyekalia ofisi yako, yeyote aliyekalia cheo chako, yeyote aliyekalia nafasi yako, nasema hicho kiti kinapinduliwa. Pokea kiti chako katika jina la Yesu aliye hai. Paza amen. Paza amen. Mwaka 2025 unakalia kiti chako katika jina la Yesu. Nasema mwaka 2025 unakalia kiti chako kwa jina la Yesu. Ndoa yako utaikalia kwa jina la Yesu. Biashara yako utakaa kwenye kiti cha biashara yako. Utakaa kwenye kiti cha biashara yako. Paza haleluya. Yakabarada bahada shatarabasai. Hakuna mganga wala mchawi, hakuna mwenye pepo wala mpunga pepo atakayekalia kiti chako. Paza amen. Paza amen. Hagai sura ya 2 mstari wa 22. Angalia Hagai sura ya 2 mstari wa 22. Anasema nami nitakipindua kiti cha enzi cha falme, nami nitaziharibu nguvu za falme za mataifa, nami nitayapindua magari na hao wapandao ndani yake, farasi na hao wapandao wataanguka chini, kila mtu kwa upanga wa ndugu yake. Nisikilize, maandiko yanasema nami nitakipindua kiti cha falme. Haijalishi aliyekalia kiti chako ni nani. Maandiko yanasema jioni leo swala ni moja, wewe ni tai, lazima uende juu. Anasema kiti lazima kipinduliwe. Anasema kiti lazima kifanye nini? Kipinduliwe. Kuna mwingine huko hapa, mchumba wako amekaliwa na mtu mwingine. Kitu kimoja kinachohitajika ni kiti cha huo uchumba kipinduliwe. Lazima ukali. Aya, haujanielewa bado. Nisikilize, maandiko yanasema tangu siku za Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye, na hao wenye nguvu ndio wanaofanya nini? Hata kiti cha ndoa hauingii hivi hivi kirahisi. Wanaoingia ni watu wa babe. Mwaka 2025 lazima niingie kwenye ndoa yako. Yeyote aliyemkamata mchumba wangu, yeyote aliyekamata mke wangu, yeyote aliyekamata mme wangu, achia leo, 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 achia, achia, achia. Rakatabaya jeketebalagadaba, achia leo katika jina la Yesu, achia leo katika jina la Yesu. Hivyo ndivyo unavyoingia kwenye ndoa. Ndoa ni vita. Wakati unaingia kuna watu wanataka waingie pia. Yule mwanaume unayemtaka na kuna mwingine anamtaka. Yule mwanamke unayemtaka na kuna mwingine anamtaka. Wakati umekaa mlangoni mnatakiwa kuingia, lazima uingie kwenye vita. Kuna mtu anaelewa ninachoongea? Kama kuna mtu amekalia huyo dada, unaambia ninapindua, kuanzia leo hawataelewana. Umewahi kuona mtu anatokea tu anasema sijisikii kuendelea? Kumbe kuna mtoto mmoja wa Mungu amesema kiti changu hatakalia mtu mwingine, kiti changu hatakalia mtu mwingine. Kuna brother mmoja huko anaanza kuluza appetite, hataki kumuona huyo dada. Kumbe kuna dada mmoja kanisani CRC anasema come on rakatakaba, yeyote aliyekalia blaza wangu anayetakiwa kunioa reketekeba, achia, achia. Ninapaa kwenye hicho kiti cha uchumba, ninaenda kumnyofoa, ninamnyofoa. Maandiko yanasema wazi, nitakipindua. Haijalishi aliyekaa ni mfalme, haijalishi aliyekaa ana ushawishi, haijalishi aliyekaa ana sura nzuri kiasi gani. Sometimes unajua yule dada ni mzuri, hawezi kumwacha. Anaweza. Hata wewe una sura nzuri, ni vile ujijui tu. Najua kuna mtu hajanielewa ba.
Wakina wadada wangapi hawajaolewa hapa ndani? Punga mkono kama hujaolewa. Kwani ni dhambi kutokuolewa? Nyosha mkono. Sijasema waliolaaniwa, nimesema wakina dada ambao wako pure single. Punga mkono. Wewe ambaye hujanyosha, amen. Wewe uliyenyosha, Bwana akutendee katika jina la Yesu. Bwana akupe mume sahihi katika jina la Yesu. Bwana akupe mume mzuri katika jina la Yesu. Yeyote aliyekalia kiti chako kwenye ndoa, amekalia huyo blaza, nasema hivi katika jina la Yesu, hicho kiti kiwe wazi kuanzia saa hii. Nasema hicho kiti kiwe wazi katika jina la Yesu. Nasema kiwe wazi katika jina la Yesu. Nasema kiwe wazi katika jina la Yesu. Na kuna vijana wana umri mkubwa lakini akili za hawana za kuoa. Nasema huo ujinga na ukutoke katika jina la Yesu aliye hai. Nasema huo ujinga na ukutoke katika jina la Yesu aliye hai. Kuna wakina kaka wanaangalia tu wakina dada wanaona kama miti inakwenda. Nasema kuanzia leo uanze kuona watu wanakwenda katika jina la Yesu aliye hai. Paza amen. Paza amen. Sometimes ni tatizo. Tunaweza tukakaa na wakina kaka tunafuga kama mifugo. Tunasubiri kama kuna siku itazaa. No. Bro, nenda kamwambie yule dada. Umenielewa? Wakina dada hawataki kukaa kanisani, wanajuta. Unakaa naye kama wewe kakake gani wewe? Kila siku tukutane kwenye praise, mnakutana kwenye praise kufanya nini? Mchukue huyo dada hoa. Sema amen. Sema amen. Na wanaoongoza ni walokole. Na subiri kwanza Mungu anipe hela. Akupe hela gani? Wewe unakosa 10,000 ya kula siku kwa siku. 5,000 unakosa. Kwamba umeona huyo dada anakula sana pleti nyingi za kutosha. Wakina dada wa CRC wanampenda Yesu. Kwanza ukiwaoa umeoa bahati. Paza amen katika jina la Yesu aliye hai. Paza amen katika jina la Yesu. Akili mbovu mbovu zilizokaa ndani ya kina kaka tunazipindua. Nasema tunazipindua. Akili za kufikiria kwamba maisha hayawezekani tunazipindua. Akili za uzito za kusema hatutaoa tunazipindua. Mwaka 2025 ni mwaka wa harusi, ni mwaka wa sherehe. CRC mwaka wa sherehe. Mwezi wa pili, mwezi wa sherehe. Mwezi wa tatu, mwezi wa sherehe. Mwezi wa nne, mwezi wa sherehe. Mwezi wa tano, mwezi wa sherehe. Mwezi wa sita, mwezi wa sherehe. Wa saba sherehe. Wa nane sherehe. Wa tisa sherehe. Wa 10 sherehe. Wa 11 sherehe. Wa 12 sherehe. Sometimes lazima tuchoke. Kila mwaka tunazika, hatuna harusi kanisani. Tunahitaji harusi, hatuhitaji misiba. Mwaka 2025 hakuna kuzika hapa. Mwaka 2025 ni mwaka wa harusi. Ni mwaka wa harusi. Ni mwaka wa harusi. Ni mwaka wa sherehe. Ni mwaka wa kuvaa shela. Ni mwaka wa kupendeza. Ni mwaka wa kuvaa suti. Chochote ambacho kimekamata baraka yako, kimezuia mpenyo wako, mwaka 2025 unapenya. Nasema mwaka 2025 unapenya. Watoto wako wataolewa, wajukuu zako wataolewa. Nasema mwaka 2025 ile harusi uliyokuwa unaitarajia itakuwa fungu lako. Wewe ambaye unatarajia kuingia kwenye shela, paza haleluya. Paza haleluya.